Ambao hawana kazi, majobless wanaalikwa, kaalikwa kwa sababu mwenyekiti yuko pale. Hii bila shaka ndo mti wenye matunda kupigwa mawe.
Ni wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint card. Hii ni wivu tu. Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Uzuri Azam TV wataonyesha. Kwa hiyo katika yani kwenye seble mniangalie nikiwa nawakilisha.
Ali, wasemaji wenzako wajifunze nini kupitia jambo kama hili?
Wanatakiwa waamini kwamba inawezekana. Wanatakiwa waamini inawezekana. Kwenye safari ya watu wengi kama hivi, mimi natakiwa niwe kama kioo cha kuwaonyesha wadogo zangu kwamba haya mambo yanawezekana. Mnaweza kuwa msemaji lakini ukaenda kuketi kwenye viti na wakubwa mkifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba, Azam, wote wadogo wadogo. Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo. Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao mbona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao roho zinawauma, ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale jani pale, unaonaje Karume pale. No, nini pale?
JK.
Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga dana kafundishia mpira hapa. Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, atatusaidia. Kama kadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kwa na sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hovi, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji.